Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tarehe 28 kuweza kufanya mkutano wetu mkuu wa jumuiya ya wazazi kata Ilala. Lakini kubwa kabisa tumesikia hotuba ya mgeni rasmi. Hotuba ya mgeni rasmi imegusa katika maeneo mbalimbali, masuala ya malezi, masuala ya chama na mshikamano na mapenzi, ili tuweze kupendana, chama kiweze kufika mbali. Na lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Kwa hiyo sisi tumeyapokea yale aliyotueleza, na sisi tumemweleza jumuiya ya wazazi mambo ambayo na majukumu yetu tuliyoyafanya katika mwaka mzima. Tulimpa taarifa fupi ambayo ilisomwa na kaimu katibu wa wazazi Bi Firdausi Sijajaribu. Lakini kubwa zaidi tunawashukuru wanachama wa jumuiya ya wazazi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali wa baraza la wazazi kata Ilala, madiwani wa viti maalumu, madiwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata mbalimbali, vile vile wajumbe wa halmashauri kuu, yani na maana makatibu pamoja na wenye viti, kwa muda wao mkubwa na kuja kujitoa katika nafasi hii ya jumuiya ya wazazi. Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya hizi tatu, lengo kuu ni kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tunashukuru maana tunaenda kufunga mwaka, leo ni tarehe 28, inaenda tarehe 29 31, lakini tarehe 29 kesho katika kata yetu ya Ilala chini ya mbunge wetu Musa Azzan Zungu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano, tuna swala zima la kufungua kituo cha afya. Na ikumbukwe kwenye maswala mazima ya kituo cha afya ni swala la jumuiya ya wazazi lipo katika department ya zile kanuni zake za wazazi, elimu, malezi, mazingira pamoja tamaduni pamoja na afya. Kesho tunawakaribisha wananchi wote kuja kufika katika maeneo ya kata Ilala, maeneo ya Bungoni, ili kuweza kufungua kituo chetu. Lakini mgeni rasmi naibu waziri mkuu Doto Biteko, mheshimiwa huyu anakuja katika kata yetu. Ni faraja leo tumeweza kupata waziri wa muungano na kuja katika kata yetu, na kesho tunapata naibu waziri mkuu. Uone kwamba hii kazi inayofanya. Na vile vile tunamshukuru waheshimiwa diwani wa kata Ilala kwa kazi kubwa anaoifanya, Mheshimiwa diwani Aisha Kipini kwa kazi kubwa anaoifanya katika masuala mazima ya kutekeleza miradi mbalimbali na mambo mbalimbali ya kiuchumi katika kata yetu pamoja na barabara na masuala mengi. Vile vile tunampongeza naibu spika wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi kubwa anaofanya, kwa sababu kesho hospitali inayofunguliwa ni zote hizi kushirikiana na viongozi wake watendaji wa kiserikali waliweza kukaa na kutafuta wadau, nao wadau wameweza kutujengea hospitali hii. Ni hazina na hii ni alama kubwa ya kiongozi, na hii ndio tunasema inna ahadakana masula, kwa ajili masuula ambayo watakuja kuulizwa wanayo ya kuyasemea. Kwa mimi nipongeze chama, niwapongeze watendaji wa kiserikali ngazi ya wenye viti wa mitaa. Hakika kata Ilala iko salama na mambo yanaenda vizuri, mambo madogo madogo tulishaweza kuyaweka sawa. Kama jumuiya ya wazazi tunashirikiana na tunakipa sapoti chama chetu pamoja na serikali yetu chini ya Comrade mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaoifanya, miradi mbalimbali kuja katika kata yetu pamoja na miradi ambayo inaendelea kwenye kata za wenzetu. Ikumbukwe zaidi ya bilioni 240 iliweza kufika katika wilaya Ilala na kutekeleza mambo mbalimbali. Wilaya Ilala ina kata 36 lakini ina tarafa tatu. Lakini nisiwe msemaji sana mambo mengine, mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais. Tumepata mradi wa busti wa shule zaidi ya milioni 390, lakini tumepata shule hapo Chilamama na vile vile tumeweza kupata madarasa ya Uviko. Lakini zaidi ya bilioni 5.9 imeweza kuja katika hospitali ya Amana. Leo hii ukienda Amana tunayo ya kuambia wananchi 24, tunayo ya kuyasema kwa wananchi. Zaidi ya bilioni 2 na milioni 180 iliweza kujenga na kuleta CT scan katika kata yetu Ilala. Na vile vile masuala ya emergency nzuri kabisa, huduma watu wanapata. Na vile vile tunaweza tukasema kwamba kulikuwa hamna ICU, lakini leo ICU ipo. Kwa tunayo mengi ya kuwaeleza wananchi wetu, na sisi lengo kuu 24 inafika ni kuchukua mitaa yote 159 iliyokuwa katika wilaya ya Ilala. Na vile vile tunasema hivi 2025 tunaenda na mama Samia oye. Asante sana, uchungu wa mwana ujuae mzazi, lakini samaki mkunje angali mbichi.